Ni Jumamosi nyingine tena, mtoto mzuri, tuna connect na wewe kupitia TZ Gospel TV. How are you? Wiki yako imekuwaje? Tulikukumbuka sana. Sio tu kwamba tulikukumbuka, tulikuwa tunakuombea. Tunajua kwamba sasa uko likizo, na kama uko likizo una muda mwingi wa kucheza. Kwa hiyo tunakuombea sana ili Mungu akulinde. Tunatumaini na wewe umetuombea. First thing first, tumshukuru Mungu kwa kutupa tena neema siku ya leo kukutana kwenye kipindi hichi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya Jumamosi nyingine ambayo umetupa tena nafasi ya kukutana na watoto wazuri kupitia TZ Gospel TV. Tunaomba tusamehe, wasamehe watoto kwa popote tulipokukosea Mungu, na ututakase kwa damu ya Yesu. Baba, tunajikabidhi kwako tunapokwenda kuanza kipindi cha leo. Roho Mtakatifu tufundishe, tunajua kwamba wewe ni mwalimu mwema. Tufundishe na watoto hawa wakashike mafundisho ili yaweze kuwasaidia. Ni katika jina la Yesu tunaanza kipindi hichi. Amen.
Amen.
Ticha Tiva, leo una nini? Tunajua kwamba kila siku una surprises.
Today nina jambo zuri kubwa sana. Nachohitaji kwako ni utulivu, ukae chini upate kusikiliza. Na leo sina mambo mengi. Leo nina story. Ticha Mami, leo nina story.
Wow.
Nataka kuwasimulia watoto story nzuri sana. Lakini hii story ina mafundisho ndani yake.
Okay.
Kwa hiyo ninakusisitiza mwanangu mzuri wa kike na wa kiume, ukae chini tusikilize story. And now story, story.
Story come.
Hadithi, hadithi.
Hadithi njoo. Hawa watoto hawajui, zamani tulikuwa tunasema hadithi njoo utamkolea.
Hapa oh yes, hadithi njoo utamu kolea. Na kukumbusha tu kipindi kilichopita last week mwanangu mzuri tuliangalia kwa habari ya ahadi ya Mungu ambayo ilikuwa ni the rainbow. Tuliangalia jinsi ambavyo watu wengine waliteketea kwa maji, lakini baada ya hapo kupitia Nuhu Mungu akaanzisha kizazi kingine. Sasa leo nina story baada ya Nuhu kuwa ameendelea na gharika imeisha, nchi imekuwa kavu, mimea imechipuka na kila kitu kimekuwa kizuri. Nitakupa sasa story kuanzia hapo, nini kiliendelea baada ya Nuhu kuwa amepata watoto wake. Na Mungu kumbuka, aliwaambia wanadamu waende wakazaliane, wawe wengi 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 wengi, waijaze nchi. Sasa Nuhu naye alipata watoto wake. Wiki iliyopita tuliona watoto wa Nuhu hao watatu. Sasa waliendelea kuongezeka, wakawa wengi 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 wengi, dunia ikajaa watu. Kama hivi leo uko kwenu kuna watu wengi, shuleni kwenu kuna watu wengi, ukienda kanisani unakuta watu wengi, ukienda sokoni, ukienda everywhere you meet many people. It means watu wakazidi kuongezeka, but kuna kitu ambacho kiliendelea hapo, na hiyo ndiyo story yetu ya leo. Wakati bado hatujaendelea, naomba uandike kama wewe ni mwandishi mzuri na unajua kuandika, mtoto wangu mzuri, andika somo letu la leo linasema Mungu anachukia kiburi na majivuno. Mungu anachukia kiburi na majivuno.
Majivuno.
Kuna mtoto mzuri anajiuliza, kiburi ni nini? Especially the Zungus. Kiburi, we say pride. Pride, kiburi, majivuno, to see yourself better than others, to compare yourself with other people. You compare yourself with even your teachers. Hata walimu wako unajilinganisha nao. Wakikwambia mwanangu mzuri, afanya kazi, hautaki, unataka kuvimba, unakuwa na kiburi. Sasa leo tutaangalia story kutokea kwenye Biblia, na kumbuka tunaendelea kukiangalia kitabu chetu kizuri cha Mwanzo, na leo ni Mwanzo ile sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9. Story yetu inatoka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 11, chapter 11, Genesis chapter 11
Okay.
from verse 1 up to verse 9, kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9.
Hii ni story ya baada ya watu kuwa wameongezeka, wamekuwa wengi. These people sat down and decided, Teacher Mami, wakakaa chini baada ya kuwa wengi, wakasema sasa Bwana, tunasikia huko juu mawinguni, huko juu kuna Mungu.
Yes.
Nao tunataka tujenge bonge ya mnara. Do you know the tower? Unaujua mnara? Tower. Tungekuwa tunazungumzia kipindi hiki Teacher Mami, tungekuwa tunaongelea mahorofa makubwa, mahorofa marefu sana, nyumba ndefu zinaenda juu sana, na wengine mnakaa kwenye ghorofa. So
Lakini watoto wengine wanajua wamesafiri safiri, wameenda mataifa mengine, mataifa mengine wamejenga tower like Ahithophel Tower ambayo iko Ufaransa.
oh, yeah.
Pia kuna majengo mengine marefu mpaka kama Dubai. Kuna watoto wengine wamefika Dubai. Kwa hiyo wakielezewa habari ya tower au long building wanaelewa.
Kuna wengine yeah.
Kwa hiyo mtoto mzuri na wewe wa nyumbani, hata kama hujaona tower, unaweza uka Google, ukaomba simu ya mama, ukamwambia mama, nitafutie nione tower. So utapata picha ya what tower is.
By the way, tukipata neema tunaweza tukaangalia pia video na tutaona tower, japokuwa ya zamani haikuwa kama za sasa hivi Teacher Mami.
Yes.
Zamani walikuwa wanajenga kwa mawe, mawe, matofali, whatever, but nowadays when you meet a tower, ukiangalia long building, majengo marefu, mtoto mzuri, yanapendeza, yanavutia. Sometimes tunapanda mpaka kwa lift. We cannot just reach there kwa kutembea kwa mguu, japokuwa unatakiwa ufanye mazoezi. Now these people decided and they said we want to reach God. Tunataka tujenge bonge ya mnara iende mpaka huko juu mbinguni tukamguse Mungu. Kama mguu wake huko pale, tunatungua mguu wa Mungu. Telo, tunaugusa mguu wa Mungu. Hizo zilikuwa ni akili za watu wa zamani. Lakini unajua nini kiliwapelekea? These people had pride. Hawa watu walikuwa na kiburi, lakini walikuwa na majivuno. They thought kwamba wanaweza kufanya vitu hadi wakamlingana Mungu. Trust, hawawezi. And nataka nikwambie hawakujua where is God. Mtoto mzuri, mtoto wa nuru, God is everywhere.
Yes.
These people thought like watakapojenga hiyo long tower wataenda wafike huko juu mbinguni, and they thought maybe God is like human being. Wakajua labda Mungu ni kama wanadamu, wakifika huko juu wataushika mguu wa Mungu, kacha kacha, wamvute Mungu, wamvute Mungu, wamvute Mungu, waambie Mungu njoo hapa. That was their mind. That was what they thought of.
Walijua Mungu kama mtoto mwenzao, wakimvuta wamtupe chini pu.
Mwenza waanze kucheza naye. So wakajenga, hawa watu wakaanza kutengeneza mnara. Wakatengeneza mnara, mnara. You might not understand mnara or the tower. Now use the picture of long building. Eh? Wakaanza kutengeneza jumba refu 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 refu, and they said tunataka tukae hapa tusiondoke, lakini twende tujenge huu mnara mpaka huko juu sana, juu sana mawinguni, tuweze kumfikia Mungu.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu ndani yao walijaa viburi and they did not understand who is God. Hawakuelewa vizuri kwamba Mungu ana uwezo gani. Kumbuka mwanangu mzuri, mtoto wa nuru, God is everywhere. Tell your neighbor, God is everywhere.
God is everywhere.
Is even there where you are.
Yes.
Yuko hata hapo ulipokaa. So these people thought maybe Mungu yuko huko juu mbinguni. Kama ambavyo tunatoka nje, wewe na mwenzako mnaenda mnaangalia kule juu sana kwenye mawingu, and you think like God is there. So wakajaa viburi, wasema sisi tuna uwezo Bwana, tunaweza kumfikia huyu Mungu, twende tufike huko, tunamchukua tunamtoa huko huyu Mungu, tunamshusha hapa, tunamwangalia. Now God akawaangalia akasema, hawa watu hawanielewi, ndani ya mioyo yao wamejaa viburi, wanafikiri mimi ninalingana nao, wanafikiri mimi ninafanana nao, wanafikiri mimi nina uwezo maybe mdogo kama wao wanavyofikiria. Do you know what God did? God scattered them. Yani, hii ni story ya kuchekesha sana, Teacher Mami. Mimi na wewe tunaongea Kiswahili, si ndio? Teacher Mami, hii hapa ni nini?
Ndio. Laptop.
Hii ni laptop. Tunahitaji kwa Kiswahili watoto wazuri laptop. Wengine wanasema kompyuta mpakato, wengine wanasema kishikwambi. No, no, kishikwambi tablet. Okay. Mimi na Teacher Mami tunaongea si, no, simu janja is smartphone, right?
Wengine wanadhani simu janja.
Okay. Mimi na Teacher Mami tunazungumza lugha moja. Mimi nikimwambia Teacher Mami, Teacher Mami, can I have your pen?
Here you go.
Teacher Mami atanipatia kalamu. Okay. Thank you Teacher Mami. Teacher Mami, Biblia yako iko wapi?
Hii hapa.
This is the Bible. Kwa mimi na Teacher Mami tunaelewana, tunazungumza lugha moja. Mungu alichokifanya kwa wale watu, God scattered them. How did he do this? Alichafua lugha zao. Nikimwambia Teacher Mami, naomba kalamu, yeye anaenda kunibebea ua. Umeona? Naambia Teacher Mami nataka kalamu, yeye ananipatia notebook. That is what God did to those people. Kwa sababu wale watu walifanya kwa kiburi cha mioyo yao kwamba wanaweza na wana uwezo wa kumfikia Mungu. So mmoja anamwambia niletee matofali, anaenda anamletea maziwa. Can you imagine? Wewe nimesema niletee ile panga, leta panga, leta chapeo, anaenda analeta maji. Anambia okay, sasa hivi nina njaa sasa, ngoja nishuke, niletee pilau niweze kula. Anamletea matope. That is what God did. Kwa Mungu akawachafulia lugha zao, hawakuelewana tena na hawakuweza kuendelea na hicho walichokifanya. Sasa nimekwambia story hii nzuri ina mafundisho ndani yake, na ndiyo hayo ambayo nataka tuyaangalie kupitia mstari wetu mzuri wa nuru, mstari wa nuru wa siku ya leo. Mstari wetu wa nuru na wa moyo unatoka kwenye kile kitabu cha Zaburi. Say Zaburi. For the Zungus, say Psalms.
Zaburi, Psalms.
Yes, Psalms chapter 101 and verse 5. Ile Zaburi sura ya 101 mstari wa 5. Teacher Mami atatusomea huu mstari wetu mzuri wa moyo. Naomba usikilize, alafu nitakwambia kitu kizuri. Karibu Teacher Mami.
Asante sana. Zaburi 101 mstari wa 5, neno la Bwana linasema, amsingiziaye jirani yake kwa siri,
Amsingiziae jirani yake kwa siri,
huyo nitamwangamiza.
huyo nitamwangamiza.
Mwenye macho ya kiburi,
Mwenye macho, macho, tell your neighbor, macho, macho ya kiburi.
huyo nitamwangamiza. Mwenye macho ya kiburi na moyo wa majivuno, huyo sitamvumilia.
Oh. Mwenye, nataka utie msisitizo hapo, mwenye macho ya kiburi na moyo wa majivuno. Mungu anasema huyo hatamvumilia. Mwanangu mzuri, mtoto wa nuru. Kumbuka hapa tunaangalia tabia mbalimbali za watoto wa nuru tangu tumeanza, na leo nataka nikwambie tabia mojawapo ya mtoto wa nuru, hana kiburi wala hana majivuno.
Yes, yes, yes.
You think you're the best than others. Ukiwa darasani we una kiburi, you don't want to share, you don't want to listen from your teachers, you don't want to share what you have with your neighbor. Unakuwa na majivuno, you think mimi naweza kupata super A, no one can even compete with me. No, huyo sio mtoto wa nuru. Watoto wa nuru wana akili sana, lakini hawana majivuno.
Ndiyo kabisa.
What they have, they share with others. Kama unamwona,
And they recognize that it's the grace of God that has made them to be like the way they are.
oh yes,
Ni neema ya Mungu ndio imewafanya wawe zaidi ya wengine.
yeah, wewe hivyo, yes,
Tulizungumza last time, tulisema Daniel alikuwa 10 times better than others.
10 times better. Yeah,
Kwa hiyo hata wewe ukiwa mara 10, ujue tu ni neema ya Mungu imekusaidia. Kwa hiyo usiwe na kiburi kabisa.
that is what happened kwa hawa watu bwana waliojenga huu mnara wa Babel. Walivyoenda wakaona eneo zuri la tambarare, wakasema oh, hapa tunaweza kujenga bonge la mjengo wetu mrefu, tunaenda kumfikia huko Baba wa mbinguni, tunamvuta na miguu yake, tunamweka hapa chini, tunaongea naye. Wakasahau kwamba Mungu ndiye huyo ambaye ametengeneza hilo eneo. So they had pride, wakawa na viburi ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo mtoto wangu mzuri, mtoto wa nuru ni mtoto mnyenyekevu. Usiwe na moyo wa kujiinua, wa kujivuna, to see yourself better than others. Hata kama kweli umewazidi, unakuwa number one, lakini unatakiwa kuwapenda watu wote na kunyenyekea. And kumbuka Teacher Mami amesoma akasema mwenye macho ya kiburi. Aha, wangapi tuna sisters at home? Tuna brothers at home? Some of you mna wanaowasaidia kazi nyumbani, wanadada, wanakaka, sometimes hata ni shangazi, ni mjomba, amekuja nyumbani kwa upendo kabisa, anakupenda mtoto wa nuru, ana wash for you clothes, Anakuogesha sometimes, anacheka.
Dada na kaka.
Okay, I know some of you anawaogesha. Si ndio? Wewe hapa. Hata jana usiku. Okay, sawa. Utaanza kuoga mwenyewe. Lakini unakuta mtoto wa nuru, eti ni mtoto wa nuru chamami, lakini ana macho ya kiburi. Mimi macho ya kiburi najua unayajua wewe kwa sababu huo unamwangaliaga mwenzako. You find sister amekuita fulani. Ah, yes. Njoo huku, njoo niletee unga huku jikoni nisoge ugali. Ha? You find yourself anamwangalia juu, anampandisha, anamshusha, anampandisha, anamshusha. Watoto wa nuru hawana hizo tabia at all. Mungu anachukia kiburi na nini?
Na majivuno.
Na majivuno. Mungu anachukia kiburi na majivuno. Usione kwamba mimi nyumbani we have money, tuna nini, tuna nini, so I should not respect these people. No, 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 not at all. Remember, your parents to have what they have, it is because of the grace of God. So mtoto wangu wa nuru.
Yes. Na hawakuwa na kiburi, ndio maana Mungu amewabariki wazazi wako.
Exactly.
Wewe unapoanza kiburi, baraka hazitakujilia kwa sababu Mungu hapendezwi na watu wenye kiburi. Kama hapendezwi na watu wenye kiburi, utabarikiwa vipi? Hautaweza kubarikiwa.
Oh, yes.
Yes. Kwa hiyo ukitambua it's a grace of God,
You'll humble yourself.
yes, na utabarikiwa sana sana.
Do you know the song ambayo ameimba mtumishi wa Mungu Boaz Duncan? Wengine hawamjui, watoto wazuri wanasikia tu wimbo unaimba, mimi nipungue, aha, wewe uongezeke. Sema mimi nipungue, Yesu wewe uongezeke.
Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Huo wimbo ni mzuri sana. Inamaanisha kwamba kwenye kila unachokipata mtoto mzuri, you should humble yourself before God and utambue ya kwamba ni neema ya Mungu inayokufanya uwe hivyo ulivyo, mwanangu mzuri, mtoto wangu mzuri wa nuru. Ninaamini kuanzia leo hautakuwa na kiburi kama hawa watu walioenda kujenga mnara wa Babeli wakitarajia kushika miguu ya Mungu, wakitarajia kumkuta Mungu huko juu. Ninaamini wewe utakuwa ni mtoto ambaye ni mnyenyekevu, unawapenda wengine na hauna kiburi, kwa sababu hiyo ndiyo tabia ya watoto wa nuru.
Yes.
Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Yeah, God bless you na Mungu akupatie moyo wa unyenyekevu. May I pray for you. Father, in the name of Jesus, thank you for these beautiful children of light. Ninawaombea Mungu moyo wako wa unyenyekevu. Ninaomba Bwana ukawasaidie kuwa wanyenyekevu kwenye kila wanachokifanya, kwenye kila wanachopitia. E Mungu, wapatie kushuka, wapatie kuwa ni watoto wanaokuwa katika kimo wakikupendeza Mungu na wanadamu, wakiwa na unyenyekevu ndani yao, unyenyekevu kwa walimu wao, unyenyekevu kwa wazazi wao, unyenyekevu kwa majirani, unyenyekevu kwa ndugu, unyenyekevu kwa wenzao, katika jina la Yesu. Bwana ukawaombie moyo ulionyenyekea. Wasamee watoto ambao wamekuwa na mioyo ya kiburi, pengine adui alikuwa anapitisha mapando yake kwao. Kwa jina la Yesu, leo hizo roho zikaondoke ndani yao. Mungu kaumbe moyo mpya ndani yao, ukaumbe unyenyekevu ndani yao, wakakue wakiwa ni watoto majasiri wenye unyenyekevu thabiti ndani yao, katika jina la Yesu Kristo. Adui hauna nafasi juu ya watoto wa nuru, hauna nafasi, hauna nafasi ya kupanda pando lolote lile ndani yao, kwa jina la Yesu Kristo. Pando la kiburi kwa watoto halitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaamuru neema ya Mungu na nguvu ya Mungu juu ya watoto kwa jina la Yesu, unyenyekevu juu ya watoto kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen.
Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Asante, asante sana Teacher Tiva. Oh, wow.
Thank you Jesus.
Binafsi huwa napenda story. Na actually nikisikiliza story, I normally smile kwa sababu story huwa zinafurahisha. Nimefurahi sana na mambo mengi ambayo nimejifunza kutoka kwenye hii story. Unajua nimejifunza nini? Nimejifunza kwamba hao watu walikusanyana kama watoto wanapokusanyana kwenye viwanja vya mpira, wakienda kucheza uwanjani, wanakusanyana. Sasa very unfortunate, Bahati mbaya sana hawa wajenzi wa mnara wa Babeli wao walikusanyana, lakini kusudi ambalo walikusanyana kwalo halikuwa kusudi la Mungu.
Mm.
Kwa hiyo wakakusanyana wakatengeneza deal, but that deal was not pleasant in the eyes of the Lord.
Yeah.
Hailikuwa dili ambalo Mungu alilipenda. Matokeo yako Mungu akafanya nini? Akawatawanya. Unajua, wakati ukizungumza kutawanya niliwaza nini?
Eh.
Watoto wanajua mchele. Hebu mtoto, ili uelewe kirahisi kutawanya walivyotawanya, chukua mchele kwenye mkono, halafu uende ufanye hivi, utaona unatawanyika, rrrr, unaenda everywhere.
Ah, everywhere.
Kwa hivyo ndivyo binadamu walitawanyika, hawakuwa tena sehemu moja, wakasambaa kote, wakaenda mabara yote. Of course inawezekana ni one way or another ilisaidia kwamba na sisi tumejikuta tuko Tanzania.
Mm. Oh, Do you have different languages because of that?
Okay. Yes, na tuna lugha tofauti. So we thank God in everything. Mungu amesema kwamba tumshukuru kwa kila jambo.
Kwa kila jambo.
Kwa hata kwa kutawanyika, tunashukuru kwa kuwa sisi tumetawanyika na leo tuko Tanzania, tuko Afrika, tukiwa na wewe, tukikufundisha mambo ya nuru, and the light of God shall shine in your life.
Shine, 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 shine.
Shine, shine, shine.